Ile nyoka si ni jini, maanake kama ni jini kweli, kama nilivyokuambia, kama ni jini kweli, akiamua kugeuka anaweza kukuua tu mara moja afu yeye akapotea. Kiukweli kama yule dada yule jini ni kweli na ndo yule nyoka na anamtemea kweli pesa, na yule jini amekubali kupigwa picha, maana hakuna jini anayekubali kupigwa picha shehe. Lakini kama yeye ameamua kwa utashi wake na kweli yule jini anampa pesa yule nyoka, anamtemea pesa, basi mwisho wao ni mbaya sana. Na mwisho wao ni mbaya kwa sababu majini ni vigeugeu.
Kwa nini mwisho wemba?
Na kama nilivyokuambia, majini ambao wamemwasi Mungu ni majini ambao wapo tu kwa ajili ya kutupotosha tu sisi binadamu. Na hata katika Qur'an tumeambiwa sheitani ndo adui yetu mkubwa sisi. Na mama shetani si ndo na maadui zetu makubwa. Kwa hiyo wao wapo tayari kutumia nguvu ya aina yoyote kutupotosha and then wakatuacha. Kwa hivyo huenda akakupa mali, akakupa mali, baadaye anakugeuka. Anakugeuka kabisa. Na huenda ukapata matatizo makubwa ambayo hata ndugu zako wakashindwa kukusaidia. Na unajikuta ushachoka na ndio ushafikia umri wa una nguvu ya kufanya lolote. Na Mungu unaweza ukakuta ukapumbazika ukashindwa hata kufanya istighfari kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale uliyofanya. Mimi nakwambia, nakupa siri, yani hiyo ni ukweli kabisa. Agano lolote ambalo utakaloweka na jini ambaye ni muovu, hata kama umemtoa baba yako, umemtoa mama yako, umemtoa dada yako, jua mwisho wako wewe ni mbaya. Mwisho wako ni mbaya. Yaani atakugeuka tu. Yaani hilo nakupenda angalizo yoyote, sio yule dada. Kama wewe una agano na jini wa aina yoyote ambaye anakupa mali kinyume na misingi ambayo tumeelekezwa sisi, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, basi ujue ipo siku atakugeuka.
Na yule dada anaweza akageukiwa na yule jini
Hata yule dada kama anaisikia, kama ataiona hii interview, basi akae aisikilize vizuri, ajue kwamba yule jini kama ni kweli yule ni jini na amekubaliana naye na anampa kweli pesa na amemrekodi vile anamuonyesha mbele za watu, basi ajue kwamba ipo siku atakuja kupata matatizo mazito na yule jini atapotea, afu atamuona tena.
na huenda akafirisika.
Unafilisika vizuri tu, kwani zile mali si ni za kwao? Kama ni pesa ni za kwao. Yes, ndo anayekutemea, ina maana anao uwezo wa kuzirudisha. Kama kaweza kuzitema, anao uwezo wa kuzimeza.
So ni kweli yale majini ya nyoka ambayo anatema pesa yapo duniani.
Yapo na watu wanaishi nayo katika majumba yao.
Kwa utaalamu wako inawezekana yule akawa ni jini kweli wa pesa kwa ulivyomuona tu.
Kwa mimi nilivyomuona, kwa sababu mimi nilivyomuona ile interview, kwa sababu nimeona kashika nyoka and then akawa anasema huyu ndio ambaye ananipaga pesa. Sasa mimi nikaona watu wengine wanatengeneza content labda wapate, lakini kama ni kweli I say ni mtihani sana, hata ni mtihani sana. Yaani kiukweli lile agano na yule jini alivunje na afanye sana istighfari, amombe Mwenyezi Mungu msamaha.
Unavyoona agano la lile jini inawezekana ni agano la namna gani, la kuchinja ama la nini? Maana alionekana demu halali katika kitanda. Sawa, halali katika kitanda, lala kwenye godoro tu chini, na ndio maisha ambayo yanaishi na hana mwanaume pia.
Automatically kama nilivyokuambia, kila majini wana masharti yao. Manake wewe mpaka unaambiwa ulale chini, sidhani kama kuna mwanaume atakubali kuishi na wewe. Kwanza unalala na nyoka. Manake huyo katika masharti ambayo aliopewa mojawapo ni kutokuolewa wewe. Kwa sababu mwanaume gani atakayekubaliana na yeye kulala wewe pamoja na nyoka? Hiyo ni imani yako wewe na huo ni ujasiri wako wewe, sio kwamba kila mtu ana ujasiri huo. Hata kama mwanaume huyo akawa anatamani mali vipi, lakini hawezi kukubali kwenda kulala chini pamoja na mwanamke alafu na nyoka pembeni. Eti ukisema tu ni kwamba labda anataka na yeye apate utajiri kupitia huyo mwanamke. Hapana, hiyo ni ngumu sana. Ina maana katika masharti aliyopewa yule mojawapo ni kuto kuishi na mtu. Inawezekana asiishi na mtu yoyote katika hiyo nyumba, na inawezekana hata kama akiishi na mtu basi asijue. Na je, mpaka kaamua kujionyesha vile katika media, katika mitandao ya kijamii, je, yeye amejiweka katika nafasi gani? Manake mumjue kwamba yeye ni mtu aina fulani na ndo maisha aliyojichagulia.
Inawezekana pia ikawa ni agano la kumtukuza yule jini kwamba nataka watu wajue kwamba natoa pesa.
Ya pia inawezekana. Inawezekana kabisa. Wapo majini ambao na kutokana na dunia yetu ya sasa hivi jinsi ilivyo, dunia ya sasa hivi jua imeshikwa na mitandao. Inawezekana hata majini pia nao wamelijua hiyo fursa, wameijua.
Tunawezaje kupata watu wengi? Tutumie njia hii hapa hii. Sawa eh? Tukitumia njia hii watu wengi watahamasika, watamtafuta huyu dada. Wakimtafuta na wao watataka wapate mali. Kwa hiyo tutakuwa tumepata watu wengi wa kuwapotosha.
So ina maana hayo majini yanakuwa ni majini ya nyoka yako mengi sana, kwa mwingine akienda anakabidhiwa nyoka yake pia.
Kama nilivyokuambia, majini wanao uwezo wa kujivisha uhalisia wowote. Anaweza kujivisha umbile la mbuzi, la ng'ombe, la nyoka, la mjusi, lolote ile analoamua yeye kujivisha. Kwa hiyo huenda yeye kaamua kujivisha kwenye vazi lile, lakini ana umbile lake halisi ambalo huwezi kulidetect na kamera, huwezi. Yeah, ila akajiweka kwenye umbile ambalo la kawaida ambalo hata yule mwanamke anaweza kufanyaje kuzoea na kuona ni kawaida.
Nitajie madhara matatu ambayo yatakuja kumkuta yule binti endapo majini atakuja kumgeuka hivi sasa.
Kwanza, wanaweza kumfanya kuwa bubu
Anaweza kawa bubu yule mwanamke
automatically, wanaweza kufanya kuwa bubu au wanaweza kumuua ghafla ghafla tu akapoteza maisha akiwa tayari kashakufuru.
na nyoka wake anapotea.
Yeah, ile nyoka si ni jini, maanake kama ni jini kweli, kama nilivyokuambia, kama ni jini kweli, akiamua kugeuka anaweza kukuua tu mara moja afu yeye akapotea. Na yeye kashakukufurisha tayari, ulishakufuru manake, ulishamtegemea yeye baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo automatically tayari pale ameshakufuru. Yaani pale yupo katika kufuru. Kwa hiyo sasa ni yeye kujitafakari na kufikiria, je, hili ninalolifanya mwisho wake utakuwa nini? Kwa sababu sisi duniani tupo kwa ajili ya kuishia tu, kwa ajili ya kufa tu. Yaani hapa duniani ni sehemu ya kupita tu mara moja. Kwa hivyo yeye sasa kama ameamua kuweka hilo agano, basi ajue wakimgeuka kuna namna za kumgeuka. Yaani anaweza akaamua tu muda wowote tu akaamua huyu tunamuua mara moja, and then tunamtafuta mtu mwingine naye tunampotosha. Au tunaweza kumtia ububu, au tunaweza kumtia upofu, au tunaweza kumpoteza tu katika mji huu asionekane na akawa mwendawazimu kabisa.
Unaweza kumsaidia, maana nimesifika sifa zako ni kubwa sana kutoa majini machafu.
Naweza kumsaidia. Yeah, naweza kumsaidia kama atakuwa tayari, lakini maana mali ni tamu. Yeah. Pesa ni tamu. Yeah, pesa ni tamu. Kwa hiyo je, yeye yupo tayari kweli akubali zile pesa, aishie tena kupokea zile pesa, lakini alizokuwa nazo atabaki kuwa nazo. Upo
Utajiri alokuwa nao anaweza kabaki nao.
kubaki nazo. Zipo namna ya kufanya na ule utajiri aliobaki nao akabaki nao. Lakini hii haimaanishi kwamba wewe ambaye unatamani na wewe kuwa na mali basi ufanye and then baadaye uje uvunje hilo agano kwa kutegemea zile mali utabaki nazo. Hapana, inategemea ni nani atakayekushughulikia na inategemea ambaye wewe unataka kuvunja hilo agano upo tayari, na je umeweka agano na nani, na je huyo jini ni aina gani? Maana kuna mizigo mingine ni mizito shekhe. Yeah, kuna mizigo mingine ni mizito. Ukishaangalia tunaona pale ni pazito. Kwa hiyo kuna namna pia ambayo ya kumsaidia mtu wa design kama hiyo.
Kwa sababu pima unaweza kumsaidia.
Mimi naweza kumsaidia kama atakuwa tayari, na uwezo wa kumsaidia. Kwa sababu kuna watu ambao wapo katika hivyo vifungo vya majini ambao wanawapa mali, wengine wanatamani kutoka lakini wanashindwa. Mtu mambo ni mazito, mtu unakuta kashabaki na mzazi mmoja na huyo huyo anatakiwa.
Zito.
Akitaka kutoka wale wanakuja wanampa vitisho, ole wako. Ukifanya hivyo unavyotaka kufanya sisi tunakuua wewe. Lakini kimsingi hakuna jini anaweza kumuua mtu bila Mwenyezi Mungu mwenyewe kutaka. Kwa hiyo zipo namna ambazo za kufanya na kujiweka mbali nao na kufanya wale wakuogope. Uwe ni mtu wa kufanya sana ibada, sawa, mtu ambaye wa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu zipo nyiradi ambazo ukizifanya majini wanakuogopa, kwa sababu nyiradi hizo ukizifanya maanake kuna malaika ambao wanakuwa wanakulinda wewe. Sawa, kwa mfano nyiradi hii ndogo, mashehe wengi sana huwaga wanaizungumza kwenye media nyingi na wasikiaga, lakini watu huwaga wanadharau hizi nyiradi. Hizi nyiradi ni kubwa sana. Kwa mfano ukisema baada alfajiri, ukisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukisema mara kumi tu, mara kumi tu ukisema hii nyiradi, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi 10, anakupandisha daraja 10. Yaani daraja 10 sio kwa duniani, anakupandisha daraja 10 za kwake yeye. Ina maana katika waja wema daraja yako inapanda. And then Anakupa malaika, anakutumia malaika wenye silaha. Unaelewa vizuri? Malaika wenye silaha kukulinda wakati huo wa alfajiri mpaka inapofika magharibi. Sasa je, jini anaona kabisa yule pale yule kuna malaika wana silaha wapo nyuma yake. Jini gani anasogea? Kuna jini anaweza kushindana na malaika? Hakuna. Sababu katika historia tunaambiwa malaika mmoja alishawahi kupindua kijiji kizima. Jibril alishawahi kuchomeka mbawa zake mbili huku mbili huku akapindua ardhi. Malaika huyo. Na Jibril sio kwamba ndio tuseme labda ni malaika mkubwa labda hakuna wakubwa zaidi yake. Hapana, wapo malaika wakubwa kweli kweli zaidi ya Jibril. Kwa sababu katika tarehe, katika historia tunaambiwa Jibril alishawahi kumuuliza Mwenyezi Mungu, je, kuna viumbe wakubwa kweli kunizidi mimi? Kwa sababu Jibril mbawa zake zinafunika mashariki na magharibi. Lakini aliwahi kumuuliza Mwenyezi Mungu, je, kuna malaika ambao wananizidi mimi kwa maumbile au kuna viumbe ambao wananizidi mimi kwa maumbile? Akaambiwa wapo. Kweli? Wapo. Mnenda mpaka mwisho mashariki, imalize mpaka mwisho. Kweli bwana. Jibril akaenda, kufika kule akakuta viumbe wakubwa, anawasalimia wale viumbe hawamsikii. Ni namna gani yeye ni mdogo, yani kama nzi. Anasalimia hawamsikii, wakamuita, wakamweka hapa. Malaika kiumbe mmoja akamchukua akamweka hapa Jibril. Akamwambia, "He, unasemaje?" Kwa Jibril akarudi kwa Mwenyezi Mungu akasema, kweli bwana. Ina maana wapo malaika, wapo viumbe ambao ni wakubwa kuliko Jibril. Kwa hivyo nyiradi zipo za kujipa kinga, ambao Mwenyezi Mungu anakukinga wewe, anakupa malaika wake wakubwa wenye silaha wanakulinda wewe, hakuna jini yeyote anaweza kukusogelea. Pia kitu chengine ni kudumu na ibada na nyiradi mbalimbali, kufanya adhkari mbalimbali, kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Naam.
Latifa anakuja hapa anataka kumtoa jini wa nyoka wala simpe pesa. Vitu vile ambavyo utavifanya vya haraka haraka ili aweze kutoka na huyo nyoka.
Vitu viwili vya haraka haraka, siwezi kusema vitu viwili vya haraka haraka, maana hiyo ni process, kwa sababu huyo jini tayari ashakuwa anaishi naye katika nyumba. Kwa hivyo kuna namna ya kufanya katika hiyo nyumba na kuna namna ya kufanya katika mwili wake yeye, ili yule jini asiweze kufanyaje kuja kumdhuru. Kwa hiyo katika nyumba yake lazima kuna namna ya kutengeneza mazingira ambayo yule jini hataweza kukaa. Na pia kuna namna ya kufanya yule jini kumkimbiza akimbie, kwa sababu lile washaweka agano wale, yeye na huyu bidada, kama ni kweli jini yule, washaweka agano. Sasa kuna namna ya kuvunja lile agano, sio njia rahisi. Lazima tukae chini na yeye mwenyewe akubaliane kufanya hivyo na agaramike. Sio kirahisi rahisi tu.
Gharama gani?
Gharama ni kubwa tu. Gharama ni kubwa, agaramike kweli kweli. Atavokuja atapokutana na mimi nitamueleza, kwa sababu yeye ameshaingia kwenye tatizo zito, lakini mpaka yeye mwenyewe awe tayari. Kama nilivyokuambia, mali ni tamu, huenda yeye hayupo tayari, na inawezekana akaiona interview akaona, bwana mimi na maisha yangu, na yeye atajua na maisha yake. Yeah.
Sawa bana, mimi nakushukuru kwa muda wako Sheikh Abdul Hamid. Watu wanakupataje kwenye social network zako na namba yako ya simu?
Namba ya simu ni namba moja ya Tigo ambayo ninaitumia sana kwa mawasiliano, 0677 90 97 32, 0677 90 97 32. Popote pale WhatsApp utanipata, ukinipigia simu pia utanipata. Na akaunti yangu ya TikTok natumia kwa jina la Abdul Hamid au Abdul Hamid Nyota. Ya, ukiingia tu TikTok andika Abdul Hamid Nyota utanipata biidhnillahi taala. Na kule kuna masomo mengi yapo, naelekeza jinsi ya kufanya nyiradi za kuvuta riski, nyiradi za kutoa hivi, nyiradi na hivi, na nimeelekeza vitu vingi. Kwa hivyo ukija kwenye akaunti yangu ya TikTok utapata vitu vingi, utajifunza vitu vingi biidhnillahi taala.